Lahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, ndugu zangu mashekhe mliohudhuria hapa, wanachuoni mashallah, halikadhalika mabwana harusi ambao tayari Mungu amewajalia leo mmeingia katika nusu ya dini, wageni waalikwa, viongozi wa serikali pamoja na wanafunzi wenzangu, nimepata fursa leo kutamayuri katika bahari hii pana kubwa adhim, mashallah, bahari nzuri, bahari ya harusi mashallah, alhamdulillah. Babi Sheghele Abdurrahman Bakari Muhanna ametangulia katika hili. Niseme tu kwamba maneno mazuri sana na usia mzuri ameuzungumza leo hapa katika hii hadhara, nami niongeze kitu kidogo tu kama kukazia kile ambacho mwalimu wangu ametangulia kukisema hapa. Bwana harusi uliooa leo, katika vitu ambavyo umesisitizwa na mwamba aliyepita hapa ni lugha, ulimi kutumia vizuri ili kufanikisha ndoa yako ipate kuendelea kuwa salamu. Na ukitumia ulimi vizuri, tafsiri yake ni kwamba maisha yatakuwa mazuri, lakini pia upendo utadumu sana mashallah. Labda nikwambie tu kitu, kwa kuwa wewe ndio mwanafunzi umejifunza leo kuoa, katika watu ambao duniani wanajua sana kupenda hakuna kama wanawake. Mwanamke ukifanikiwa kutengeneza maisha yake vizuri, ulimi wako ukawa bora kwake, yu tayari kuvumilia hali yoyote ulionayo na wala asikusumbue mashallah, ukaishi naye mpaka mmoja wenu akitangulia azikwe kabla ya mwenzie ama mzikwe pamoja. Mwanamke ukiishi naye vizuri, hata kama maisha yako ni dhalili, choka mbaya, na kusudia hivyo, umechoka sana, maisha ni magumu, yu tayari kuvumilia. Nyumba yako mbovu inavuja, lakini kama kuna kitu anakipata cha msingi kwako atavumilia. Wanasubira sana sana, lakini kuna vitu mpaka avipate kwako. Sasa katika hiki ambacho mwamba amekizungumzia hapa cha kutumia ulimi, mwanamke, dalili yako ya mwanzo kumjua kama kweli anakupenda na amefika kwako, siku ukisafiri. Napenda sana kutoa mfano huu na maana yangu. Siku unaposafiri, muangalie mkeo ana hali gani. Bwana harusi, nisikilize vizuri, muangalie mkeo ana hali gani. Na mnapewa taarifa kwamba mheshimiwa sio muda mrefu ataingia hapa, kwa hivyo tutajiandaa kwa kumpokea kwa kusimama ili kumpa taadhima na heshima ya cheo chake. Bwana harusi, mkeo siku unamuaga unasafiri, mtazame ana hali gani. Na wewe ulioa zamani hali kadhalika zingatia hili. Ukiona mkeo anakuhimiza siku ya safari, angalia kuna mahala umekosea. Baba Athmani, ulisema unasafiri kesho, kesho kutwa. Ah, si nilisema kesho kutwa. Ah, kumbe kesho kutwa. Anaogopa usije ukasahau. Na wewe kwa kusahau wewe, baba ujue hapo hamna kitu. Lakini mwanamke ukiona siku unamuaga unasafiri, tayari hali yake inabadilika, anaumia kusafiri kwako. Jua kuna kitu umekipandikiza kwenye moyo wake. Wallahi, unamwambia mke wangu kesho mimi nasafiri, kwa hivyo safari sio kifo, insha Allah subiri nitarudi. Mtoto wa watu anafadhaika ghafla, alafu unamuona anashuka kwenye kifua chako, mchozi unamdondoka. Mke wangu nini, nimekwambia safari sio kifo, kesho kutwa mimi insha Allah nitarejea. Hapo hapo unamsikia, mimi siwezi kuishi peke yangu. Brother, hapo mtoto wa watu kakolea, umempatia huyu huyu wa kwako, asikudanganye mtu, haendi kokote wala achomoki, wa kwako huyu. Na ukifika safari, alama nyingine, wanawake ni wabunifu, kama mahala kakolea kapenda vizuri, wana mchezo wa kutengeneza meseji nzuri kwa mchezo wa mashairi. Angalia kwako ziko mambo haya yapo, tafakari na wewe kayafanyie kazi haya. Unafika tu umekodi hoteli, unaingia chumbani, kabla hujapumzika meseji imeingia, Mtoto anatiririka. Ukiangalia mfumo wa message yake unajieleza kwa mfumo wa malenga wetu zamani. Naomba nitesti kidogo, semeni inshallah. Mtoto anaanguka anasema, salamu zikufikie popote pale ulipo, mwenzio ninaumia haliishi wewe seko, bado nazikumbukia raha na mahaba yako, na yote tulopeana ya furaha na vicheko. Mwisho namalizia mwa. Mwanaume unajikuta unachekacheka hotelini peke unajisikia raha, ujue hii sehemu umepatia brother, yani huyu wa kwako, asikudanganye mtu. Na wewe kama mbunifu, na wewe unamrudishia kidogo vitu vingine vitamu ili ajisikie raha mtoto wa watu. Pokea langu waridi, ewe wangu wa moyoni, lenye harufu na udhi, lenye harufu jadidi, lifike kwako ayuni. Lina harufu na udi, wengi wanalitamani, liwe kwako ni zawadi, likufikie ayuni. Mtoto wa watu kwanza anaangalia ile meseji yako, alafu kwanza anatabasamu. Athumani bwana hajakaa sawa, unambandika kitu kingine. Nambie nifanye nini, pendo langu ulijue, na wewe uniamini ili usinisumbue, ujue na kuthamini, ni tayari kufa nawe, na hapa ulimwenguni hatokei kama wewe. Na wewe unamalizia mwa. Mtoto wa watu analala vizuri, anajisikia raha, dunia inakuwa tamu. Bwana harusi, nikwambie kitu, ulimi pekee ukiutumia vizuri, ndoa inapata kustawi, inapata raha, mtoto wa watu wananenepa, hata kama mnaishi kwa matembele kila siku. Nikuhusie, lakini pia niihusie nafsi yangu kufanya hivyo, semeni inshallah. Lakini pia wazee wangu ambao tayari mmeoa siku nyingi, bado mabinti wako mtaani, naomba nikusisitizeni na nyie tuoe. Watoto wa watu wanahangaika, wanahaha mtaani. Ongeza mke wa pili, usiogope. Shida nini? Hawa hawali sana hawa, hofu yako iko wapi? Wallahi nakwambia ndugu zangu mliohudhuria hapa, tuongeze wake. Mungu alikuwa na hikma kufanya tuwe na wanawake wawili, watatu, wanne. Mungu ana hikma, na katika hikma za Mwenyezi Mungu, kwanza wanawake wengi kuliko wanaume, lakini pia vifo wanaume vinatutangulia zaidi kuliko wanawake. Wewe unachoogopa nini kuongeza mke wa pili? Kama una matatizo, unaumwa, wewe hii haikuhusu. Lakini wallahi hakuna mwanamke anayekula kilo moja kwa siku, hakuna. Na ikitokea mkeo anapiga nusu kilo peke yake, muache. Hii kala Jafar bin Abdurrahman, hii yangu hii. Hii yangu mimi. Mwanamke anapiga nusu kilo peke yake, bausa. Wallahi juzi mimi nimesafiri kwenda Singida na wake wangu wawili. Namwambia kisha rafiki yangu kisha nikishiki, mimi nina vyuma vitatu. Anasema wewe una vyuma una wake? Namwambia mimi nina vyuma vitatu. Juzi nimesafiri, wallahi nanunua ma hotpot yanajaa kutoka hoteli. Unagusa gusa, nimeshiba. Ah! Hivi akale nani hivi? Sasa wewe unachogopa kuongeza mke wa pili nini? Hawali sana hawa. Na nguo hununui kila siku. Na wala hawaumwagi kila siku, mipango ya Mungu. Shida yako nini? Vitoto vinazagaa mtaani. Na mashallah Mungu alivyokuwa fundi. Kila form 4 akimaliza, kama macho unayo, na kukaribisha pale kwetu Morogoro Forest Hill inshallah. Chunguza vitoto vya form 4 vikimaliza pale vinakuwa namna gani? Vitoto vimenyooka shekhe. Unakaaje na mke mmoja wewe unaumwa una nini? Da, subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, Solution pekee ya kupunguza zinaa watu waoe. Semeni inshallah. Wazee msiitikie. Shetani anitazama inshallah. Sikusudii wewe mzee wangu. Wewe tayari umri umesogea. Nazungumzia vijana. Kwa hiyo ndugu zangu, usia wangu mimi inshallah ni huo. Bwana harusi, jitahidi tengeneza ulimi wako vizuri kwa mtoto wa watu ili apate kuwa aamini kwamba wewe ndio chaguo lake. Lakini pia wazee wangu tuongeze mathni. Oho, mashallah. Nimeambiwa niendelee inshallah. Ndugu zangu, naendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema tuongeze wake, sijasherehesha vizuri kwa sababu ya haraka haraka, nilijua muda wangu umekwisha. Mungu aliposema tuoe wanawake wawili, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fawahid, aya maarufu. Mungu alikuwa anajua. Ndugu zangu, wanawake kwanza wengi duniani kila siku wanazaliwa. Mimi peke yangu binafsi nina mabinti 6, wavulana mna mabinti 7, wavulana wawili. Hayo wakikuwa wasipoolewa inakuwaje? Lakini la pili, ndugu zangu, kama hamjui, hata wanawake, juzi kuna harusi moja ya Singida nilikuwa nawaeleza vifo. Wanaume tunakufa sana kuliko wanawake. Ukisikia roli limeanguka barabarani, tingo na dereva wake wamekufa, hakuna mwanamke humo, wanaume watupu hao. Ukisikia boti au meli imezama, asilimia kubwa wahangaikaji wanaume ndio wamekufa humo. Au ukisikia jamani, kuna mgodi huko umeporomoka, wahanga hakuna aliyetoka, hakuna mwanamke humo ndani, wanaume watupu hao. Maana yake ni kwamba wajane wanaongezeka mtaani, lakini pia bado vibinti vinaendelea kuzaliwa. Dunia itakuwaje nzuri? Dunia itakuwaje? Itaendaje? Kama zinaa itaendelea, dunia inakuwa ngumu. Labda pia nikwambieni kitu, vijana ambao bado hamjaoa mpaka leo, kuoa raha. Iangalieni harusi hii adhim ya Al-Hikma, mashallah. Watu wote waliohudhuria hapa, mimi ninaowafahamu tu ambao siwezi kuwakaribia kwa nafasi zao, zaidi ya 40. Unafikiri hawa hawajui mabwana harusi wakioa wanakwenda kufanya nini? Unafikiri hawajui? Kitendo ni kile kile, jambo ni lile lile, lakini ukiliendea kisheria unapewa heshima na mgeni rasmi leo anakuwepo. Unaona raha hiyo? Sasa kijana, unashindwaje kuoa kwa heshima hii ambao watu hawa leo wanapewa? Kwa sababu eti wamefata sheria tu kwa jambo lile lile ambalo kila mtu analijua. Lakini unapoenda unapokithirisha masuala tofauti ya zinaa, unajitia mikosi na ukifumaniwa hakuna sherehe. Hawa mabwana harusi wote leo kwao kuna sherehe zimeandaliwa, watu wamealikwa wakafurahi pamoja nao. Kwa hivyo nikuhimize na wewe kijana ambaye bado hujaoa mpaka leo, jitahidi kadiri ya hali, jipange. Kama itatokea fursa kama hii tena kwa Al-Hikma ya wewe kupata kulipiwa mahari na hivi na hivi, kusaidiwa. Wallahi Al-Hikma wanafanya jambo zuri kubwa, na wengine waige. Kupunguza vijana wote hawa wakaacha zinaa hawa si jambo dogo wallahi. Hawa wote leo wanaenda kwenye jambo la halali leo rasmi, wanakwenda kwenye jambo la halali, si jambo dogo. Fikra hii aliyowapa hawa mabwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kheri, kama ilivyo hikma, basi Al-Hikma, na Mungu awazidishie hikma hawa. Sasa kundi kubwa hii leo limeacha zinaa, ni neema mbele yake Mwenyezi Mungu, na dunia inaendelea kwenda kuwa nzuri. Wallahi Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri Al-Hikma Foundation kwa hiki ambacho amekifanya, na waendelee kufanya mengine. Lakini kubwa sasa, atokee na mtu mwingine, atokee na mtu mwingine ambaye atasema sasa mimi na wadhamini ambao wanataka kufanya mke wa pili. Hapa shughuli. Anayetaka mathna, tangazo litatoka mke wa pili, ila sio nyie. Nyie kwanza tulieni mzoezoee inshallah. Anataka mathna, tangazo litoke apate mke wa pili. Itakuwa raha sana Kwa sababu bado mabinti wako mtaani wanahangaika. Lakini pia salamu hizi wafikie mabinti ambao leo wameolewa na waliolewa nyumbani, wamefanyiwa heshima kubwa. Ukiona mtu anafunga safari mguu mosi mguu pili, anakwenda kuhakikisha kwamba anaingia kwenye sheria na wewe, amekuheshimu. Mabinti nyumbani, wallahi mna mtihani katika heshima juu ya kuwaheshimu waume zenu. Leo mtu kaacha yake anakuja kufunga ndoa na wewe, kakuheshimu sana mtu huyu. Lakini pia si kwamba kakuheshimu peke yako, unajua salamu zinawafika kupitia mitandao. Hajakuheshimu wewe tu, kaheshimu majirani zako, wazazi wako, mpaka walimu wako wa madrasa, wa shule, wote wameheshimiwa na bwana harusi huyu wa leo. Kakuheshimu sana. Mabinti, lindeni heshima pia za waume zenu, na kulinda heshima za mumeo sio kumwambia shikamo. Kulinda heshima ya mume wako ni kuhakikisha kwamba unamtendea mazuri yeye na watu wake. Mabinti wengi wanaferi kwa wazazi wa mume, hasa kwenye mlo. Subhanallah, kuna wanawake wachoyo sana. Akisikia mama yake mzazi anakuja, furaha, redio kasida itaongezwa sauti mpaka mwisho. Lakini ngoja asikie baba mkwe au mama mkwe anakuja, mdomo unavutika siku hiyo, na anaimba imba nyimbo ambazo hazina maneno. Kule kwetu Morogoro sisi Waruguru tunaita kung'ung'ula. Ukimsikia mke wako anaimba nyimbo ambayo haina maneno, ujue huyu tayari kwenye moyo wake kuna kitu kimeingia sicho sahihi. Kuna kitu hataki huyu. Ehe. Sasa nini? Mlo tu. Kwa kuwa mama yake alivyokuja na baba yake walitengenezewa jogoo safi, na siku hiyo anaona mzee naye anakununua mchele, wazazi wake wanakuja, roho inamsononeka kwa sababu ya kula tu. Kuna mabinti wa shamba mno kwenye msosi, wallahi ni aibu. Binti msosi tu, baba mkwe ukimtengea paja la kuku akala la kidali, ni fahari, ni heshima. Mume wako anaongeza mapenzi kwako, na hayo ndio mapenzi. Lakini mabinti wengi wanaferi kwenye mlo tu, binti wengi wanachoka. Kwa hivyo ndugu zangu na wanasi pia mabinti nyumbani ambao wanatufuatilia, waheshimuni waume zenu kwa kuwatendea haki. Naam, takbir, takbir. Mimi naishi hapa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV. Muongozo wa maisha.